Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Diamond bwana, ameweza kuzungumza kuhusiana na wimbo wa Harmonize Wapo.
Yep. Wapo.
Kwenye ule wimbo kitu ambacho Baba Diamond kaweza kukisema, amelenga hasa ile point ambayo Harmonize alionekana kama kumkosoa Diamond kwamba
Wazazi kama wazazi ni nguzo
kama wazazi ndo nguzo ya dunia, kwa nini inapaswa tuwapende wote, sio mmoja wa kike anacheka alafu wa kiume anahangaika bila msaada wowote.
ya dunia. Wa kike anacheka, wa kiume Kabisa.
Sasa Baba Diamond, hiyo ndo point ambayo alizungumzia hasa kwenye huo wimbo, na anasema kwamba yeye bwana alikuwa siku moja amechili tu nyumbani, akashangaa kwenye simu yake guguru guguru, amerushiwa huo wimbo wa Harmonize.
Amerushiwa ngoma,
Sasa wimbo vipi bwana, kuna nini? Basi ndo akawa ameusikiliza. Baada ya kusikiliza wote kwa makini, akaja anasema kwamba akagundua nini maana ya watu kumrushia ule wimbo.
Ule wimbo.
Baada ya kumsikia Harmonize anasema kwamba kama wazazi ndo nguzo ya dunia, basi inabidi tuwapende wote, lakini sio wa kike anacheka alafu wa kiume analialia bila msaada wote.
Basi tuwapende wote. Wa kike anachekelea, afu wa kiume Kweli
Umeona? Sasa Baba Diamond akasema nilimuelewa kwa kina. Anasema hadi mtu ukae chini utulize kichwa ndio utaelewa huyu anamaanisha nini.
ndo utaelewa huyu analenga nini, anamaanisha nini.
Lakini kitu kimoja ambacho Baba Diamond anasema ni kwamba mimi namuunga mkono yule kijana, namuunga yule mkono Harmonize kwamba design kama alimstua huyu jamaa, kwamba alimstua huyu jamaa kwamba bwana angalie pia na upande wa pili.
Harmonize. Jamaa upande wa pili
Kwa Baba Diamond sio kwamba amechukizwa na kile kitendo, sio kwamba labda mistari za Harmonize hazijamuingia, bali zimemuingia na amesupport kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kama vile amemkumbusha Diamond, sio kwa ubaya, lakini amemkumbusha Diamond kwamba bwana, wazazi wawili wote ndio nguzo ya dunia, basi wapende wote, baba na mama.
hazijamuingia, amefurahia sana, ni kama kumkumbusha. Yeah. Ni nguzo ya dunia, wapende wote.
Karima Story akaja akachukua hicho kipande na kuja kuandika na kusema kwamba baba kaongea ukweli, kaongea kiume. Diamond, mwangalie baba yako ili Makonda asipate kuimba madhaifu yako. Huyu anasema kwamba Mungu mwenyewe anasamehe. Mtoto wa kiume unakaza kama mama yako alitorokwa kipindi ana mimba, kumbe hadi miaka 6 alikulea. Unaona?
Alifikisha mpaka miaka 6.
Alifikisha mpaka miaka 6 anamlea, ndio mzee akala kona.
Diamond ni mzee ndo akala kona.
Mwingine anasema kwamba kabisa, yani kwa sababu kwamba mbona alikimbia majukumu, hata kama ni mimi nawatia sumu watoto wamtupe. Kwa sababu kwamba majukumu hajakimbia, huo ni ugomvi yeye na mama yake. Kama alilea mimba miezi 9 na akalea mtoto miaka 7, kama mapenzi ya mama yaliisha, wewe unatakaje sasa? Kwa sababu kwamba hapana shida hayo, mzee aliwaacha watoto, kwamba hapana shida, kwamba hapana shida, hapana shida hiyo, mzee aliwaacha watoto na mama yao, yeye alienda kuponda raha. Nenda YouTube tafuta, utaona tena huyo mzee yuko na majumba amekodisha watu wako, kwamba amekodisha watu yako, kwamba yuko na pesa. Wacha asikie vile alivyosikia wanaume tunajua kwenye familia. Sijui ameandika nini, ovyo ovyo tu. Huyu mwingine anasema kwamba usiseme mambo usiyoyajua. Toka lini mzee Abduli alikuwa na majumba aliyekodisha watu? Unadhani kila kitu kinachowekwa YouTube ni cha kweli? Basi mzee Abduli alikuwa pangu pakavu, anasema muuza mitumba, mtaa wa Pemba, Dar es Salaam, wakati mama Diamond akikaa mtaa wa Agrey, Dar es Salaam. Anasema kwamba kama ni nyumba, walikuwa na nyumba ya urithi Magomeni, kwamba uliza watu tunaujua, usimsingizie baba wa watu.
Baba Diamond.
Unaona? Kwa sababu kwamba wewe Karima Story vipi? Mbona mwana FA atunzi baba yake? Barnaba ana matatizo na baba yake, hata Q-Chief pia ana matatizo na baba yake. Mbona unamwandama sana Mwamba? Mbona unamwandama sana Diamond? Au ndo unaogopa kwamba hao ndo unaogopa njia ya choo? Itaota mbudu.
Yeah.
Kwamba ametaja wasanii ambao nimeona pia leo ni katika pitapita zangu nimeona tena wakasema kwamba ni kwa nini Diamond hamjali babake na Zari pia naye hamjali babake. Nikasema, Zari tena imekuwa hivi.
Hamna bwana, Zari mbona kila siku aga anaenda
Yaani nikasema nikasema tena Zari tena imekuwa hivyo kwamba na yeye siku hizi na babake hamjali kama nikasema popote mbali mimi sitaki kuingilia sana, wao ndio wanaojua, wanaoandikaga mtandaoni ndio wanakuta wanajua labda zaidi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hilo ni fundisho kwako wewe, ni kwamba ukiachiwa mtoto usichukie, kwamba ukiachiwa mtoto usichukie, huenda baadaye akakuwa kama Diamond alafu ukawa unacheza jeje. Kwa sasa kwamba Mondi aongeze gia ya kumkazia mzee zaidi mpaka ajikute anaimba kwaya. Wazee kama hawa wapo kibao, wanatelekeza alafu baadaye wanajilalamisha. Ajifunze, asibague mtoto akiwa mdogo, hujui Mungu kampangia nini. Mbona wenzie hawakulalamika kwa waandishi wa habari? Kwa sasa kwamba mzee, tafuta riziki zako ule kwa jasho lako, mwanao acha kumfuatilia. Kuna sasa kwamba hebu mwacheni, anasema kwamba hebu acheni kumtumia huyu mzee, nyie ndo mnamfanya Diamond azidi kumchukia, mnamuuliza maswali ya kumtega ili aongee vibaya azidi kuchukiwa. Sasa kwamba jamani, jamani, kwa nini tusiandamane hadi nyumbani kwa Diamond tukamshawishi amsaidie baba yake? Yaani roho inauma. Anasema kwamba anakula bata, anakula Uncle Shamte, alafu mtoto hata kwamba mtu ambaye hata husiki. Sasa kwamba sasa Dingi ndo anaharibu kabisa, yeye angenyamaza tu, ila hawa interviewers wa online ndo wanamfanya azidi kuchukiwa. Sasa kwamba Dudurayuyu anatia huruma kweli kweli, alizaa mtoto tajiri ila anaenjoy na maisha na utajiri wa mtoto wake. Anasema kwamba alizaa mtoto tajiri ila anaenjoy maisha ya utajiri wa mtoto wake ni mume mwenzie. Hii dunia bwana, sio yetu bwana. Watu wanaanza kumuonea wivu Uncle Shamte.
Alizaa kumnani Uncle Shamte alizaa kijana mpambanaji, sio tajiri. Alikuwa kipindi hicho alikuwa na kitu manake, kaila akazipata pesa kupitia upambanaji wake, kasibi kapata kazipata, acha apate burudani. Kwa hiyo tusiingilie sana maisha ya watu. Usiumie, Uncle Shamte hana kosa yeye. Sasa yeye alimuona Mama Dangote akampenda. Huenda hata angetokea mtu mwingine ambaye tumfahamu pia akampenda Mama Dangote, wangekuwepo mpaka sasa hivi, tofauti na Uncle Shamte.
Kwani Uncle Shamte asingekuwa na Mama Diamond kama Diamond asingekuwa maarufu?
Hapo sasa ndo hapo sijajua. Huenda hatujui kiukweli, waweza kusema kama asingekuwa naye angekuwa naye. Huenda asingekuwa naye au angekuwa naye kama kawaida. Maisha ni maamuzi yake Uncle Shamte. Huenda hatujui walikutana wapi, japo anasema kwenye ndoa na miaka 3. Kwa kama kwenye ndoa na miaka 3, kwa Diamond alikuwa ameshakuwa tayari ni star na pesa zake.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.